Somo ya Ramadhan tumewekewa sisi kitu kimoja muhimu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Zakat-ul-Fitri.
Allahumma salli ala.
Zakat-ul-Fitri ni zaka ambazo hutolewa, hizi hazina tajiri, hazina maskini. Ni aliyefunga Ramadhani akiwa na uwezo, siku ile mwezi umeonekana wa Shawwal, hapo zinaanzia hapo, au waweza kutoa kabla siku moja mbili, kwa kauli ya maimamu wengine, hata katikati ya Ramadhani mpaka sasa wengine kuna kauli hizo pia. Na kipimo cha zaka hizi za fitri ni kilo 2.5 ya chakula. Na maulama wako waliosema kwamba kwa nini watu wengine watoe pesa na Mtume pesa alikuwa nazo, mbona tutoa chakula? Na wako waliosema kwamba ni dharura, ikiwa mtu atapewa pesa pia zitamsaidia kwa mambo fulani, pengine amepewa Zakat-ul-Fitri ya chakula. Kwa hivyo ni kauli ziko, kwa hivyo hakuna shida kama mtu atatoa pesa. Na pesa kwa mfano ni kidadi ya chakula ya kilo 2.5, na ukifanya hesabu mara nyingi huwa katika 350 per head kwa mtu mmoja. Kwa hivyo Zakat-ul-Fitri za mlazimu baba kwanza, yeye na mkewe na watoto wake na kila ambaye analazimika huyu baba kumpa chakula yoyote ambaye kwamba analishwa na huyu baba, kama ni mamake, kuna ndugu zake ndiye anayewalisha siku zote, kuna watu fulani ndiye anawalisha, huyu atalazimika kuwatolea Zakat-ul-Fitri. Na ikiwa hana, ataanza na yeye kwanza, kisha anza na mke wake, angalia ikiwa wale wa aula aula, hakumaliza wote, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Lakini Zakat-ul-Fitri ni kitu muhimu ambacho kwamba tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kutwahirisha somo yako kwa vitu vidogo vidogo ambavyo kwamba haviharibu somo, lakini ni kusafisha somo yako na ni kuwalisha wale ambao maskini nao wakose, wasipate kwenda kuomba siku ile, ili nao wapate kitu cha kuwasaidia katika hii Zakat-ul-Fitri.
Naam Sheikh.
Jazakumullahu khairan.
Barakallahu fikum Sheikh Muhammad Swalih. Wapendwa watazamaji, hiyo ndio mwelekeo kuhusiana na Zakat-ul-Fitr. Japokuwa ulama wamekhtalifiana na wengine waona kwamba waweza kutoa pesa, ila ukitoa Zakat-ul-Fitr ujue ya kwamba hikma iliyopo ni kwamba alivyosema Sheikh Muhammad Swalihu, tusiwache ndugu zetu ambao wasiojiweza wadhalilike, waombe, wao wafurahi kama vile tunavyofurahi.